Dawa hii nainenea maneno haya na kuita Sangi mara tatu. We Sangi, we Sangi, we Sangi, nahitaji uwe wangu, uwe katika mikono yangu, uwe katika himaya yangu, nikuweke hapa kiganjani. Usifurukute kwa kitu chochote kile. Yaani achana, yani nataka uwaache hao wanawake wanajifanya vimbelembele kwako. Hao wanawake wote usiwatamani na usiwapende zaidi ya kunipenda mimi. Hii dawa naomba ifanye kazi. Hapa nikitoka hapa tu, Sangi anifate mimi hapa.
Oh, Mazausi vipi? Mbona kuwa kama hivyo? Mimi wageni wangu wanakuja. Amekuja wa kwanza demu hapa, mmeomba kwamba inaleta wanawake wengi ndani na wana milio ya ajabu ajabu. Kaja mara moja tu hajarudi mpaka leo. Aya, hiyo haijatosha. Amekuja mwanamke wangu wa kitambo ambaye mimi nilitengeneza naye maisha, tulikuwa tuna ndoto zetu, naye ushavuruga. Unanitaka nini wewe mwanamke wewe?
Hasa kwa ndoto gani ambazo ulizokuwa nazo na wewe mwanamke wako? Kama hizo ndoto si mlishafanyaga huko ulipotoka.
Nimepanga naye muda mrefu sana unajua. Alafu mimi ndo katika wanawake ambao mimi nawakubali ni yule. Umeshaenda mara oh bana huyu ana wanawake wengi na uogopi chochote, unakuja hata mimi nikiwepo. Vipi kwani yani?
Sasa Sangi, mtu anayekupenda anaweza akaogopa? Eh? Alafu kingine usichokijua, kwani wewe ni mtoto mdogo? Maana mtoto mdogo ndo anayumba kokote, maana anasema oh sijui nini, lakini wewe ni mtu mzima. Jaribu kuelewa mwenzako anapata gani hisia na wewe. Jaribu basi kuelewa hisia za mtu. Kwa nini unanifanyia hivyo? Basi nikwambie ukweli. Sasa mimi nakupenda.
Hivi Mazausi, una akili kweli zimekamilika? Yaani una mme na sasa hivi unaniambia kuwa unanipenda. Sasa mme wako anachukua nafasi gani?
Usichokijua, mume wangu hana nafasi yoyote katika moyo wangu. Nafasi iliyokuwepo kwa sasa ni ya kwako tu.
Au sio? Nisikilize Mazausi. Wewe una maisha yako na mimi nina maisha yangu. Sijui unanielewa? Mimi masuala ya kuleta wanawake wangu afu nasema sema maneno vyako, swala la kunipenda mimi sikutaki. Niache na watu wangu fresh.
Lakini Sangi, jaribu kuwa mwelewa basi. Nipe hata nafasi kidogo. Eh? Nipatie nafasi basi hata japo kadogo tu katika moyo wako. Sangi, unataka nikwambie nini mpaka unielewe? Mimi ni mtu mzima mwenzako, achana na wale watoto wadogo, bado maziwa yapo mdomoni. Wakilala bado usiku wafahamu. Basi nikubalie, nipatie mimi basi mapenzi yako.
Sasa Mazao, siona jipya gani? Eh? Hilo jipya sungempa baba mwenye nyumba basi. Sikiliza, kuna muda utakiwa ukubali tu kwamba wakati huu bana si wa kwangu. Mimi utanipa nini wewe Mazao sasa niseme nakukubalia? Eh? Utanipa kitu gani? Hauna cha kunipa Mazausi, alafu pia yupo Fazausi, utaniletea mimi mgogoro na dingi yule, mimi namheshimu kama faza.
Sangi, jaribu basi kujua hisia zangu. Mimi nakupenda. Yaani unataka mimi niongee vipi mpaka unielewe kama mimi nakupenda jamani?
Hivi unajua kama unachekesha? Sikiliza Mazausi, tusiende mbali wala nini. Mimi kuanzia leo sihitaji uweze kufuatilia mambo yangu. Niishi kama mpangaji, niangalie kama mpangaji. Sitaki uwafuatilie wanawake wangu, niachie mimi. Mimi ndo style yangu, napenda hivyo. Kwa yule mwanamke wangu aliyekuja achana naye. Nikaushie. Wewe deal na Faza House.
Siwezi. Unajua kwamba nateseka juu yako. Na nitafanya chochote na kuahidi juu yako.
Mazausi, wewe sio vitu vyangu. Unaelewa? Jitahidi ukae kwenye njia zangu.
Yaani nimekuitia hapa kwa jambo moja tu. Ila sasa usianze kuanza kulia hapa kama kile kilio ulichonishushia siku ile pale. Na kingine, Ninachokwambia hapa kiishie hapa hapa. Sio ndo umetoka hapa bibi kama wewe umefungasha tena umeenda kumwambia bwana wako uko ndani. Hapana. Mimi nimepaka na kuja kukuambia hili swala. Jua wazi kwamba ninakupenda. Ni upendo uliokuwepo na ndio maana nakuja kukwambia. Kwa hiyo naomba unisikilize.
Ongea mama, wala usio na wasiwasi.
Sasa iko hivi. Umemwona yule binti wewe? Yule mpangaji wangu mle ndani. Yule mwenye matako anajifanya mwenyewe ana matako makubwa. Yule. Huwezi amini dada. Hey. Si anatoka na bwana wako. Sio kutoka out kama unavyofikiria, yani ni wapenzi.
Mbona toka amekuja ana siku mbili tu. Sasa inawezekana vipi tayari wakawa wapenzi?
Yaani wewe hilo ndo tatizo lako. Yaani unapenda sana kumwamini mwanaume wako, ila haujui nyuma yake ana madhaifu yamejaa. Na ndio maana nimeanza kukwambia sitaki uanze kunitungulia kilio hapa kama tupo msibani. Mimi ni upendo wangu tu na shobo zangu kuja kukwambia wewe mwanamke mwenzangu, kwa sababu anachokifanya yule mwanaume na yule mwanamke ni kitu ambacho sio kizuri, na wanaonekana kabisa wale ni wapenzi wa muda mrefu, sio wajana wala wajuzi.
Sawa mama, mimi nitalifanyia kazi.
Sio ulifanyie kazi kipindi hapo umekaa. Yaani lifanyie kazi, kata mawasiliano na yule mwanaume. Yaani hachana na yule mwanaume, hapo ndo unatakuwa umelifanyia kazi wazo langu lilokuja kukupa. Lakini ukisema eti sawa nitalifanyia kazi, yaani huku unaendelea kwenye mahusiano.
Mama, mimi nashindwa kukuelewa. Ina maana unataka niachane naye au umeniletea umbea?
Kwanza mimi mwenyewe nampenda.
Unampenda?
Nimekosea. Yaani ninamchukia yule mwanaume. Hey! Sijapata kuona. Yaani wanaume wa mule ndani ukiambiwa kwamba ni nani unamchukia, mimi wa kwanza huyo bwana wako. Yaani ninamchukia, natamani ame hata kesho.
Kwani amewahi kukosea nini?
Unafikiri hata amenikosea? Anachonikosea yeye kuingiza tu wanawake, kubadilisha kama nguo. Ila ipo siku utaelewa. Jali.
Mama bure huyu.
Mazao si vipi? Mbona bila taarifa tu naingia ugongi hodi moja kwa moja? Shida nini kwani?
Yaani tena ingekuwa vizuri ningekuta unavaa. Maana nilichokuwa nakitaka nahisi ningekipata kwa muda.
Yaani hivi kwenye mtoto wako uliwahi kuoga kidogo na kama uchizi hivi, ili na mimi nijaribu kukuzoea kwenye hizo tabia zako ambazo unakuwa unanionyeshea.
Hivi kuna kitu gani ambacho wewe hukielewi? Unataka nifanye nini mpaka unielewe?
Sikiliza Mazao, mimi hapa kuna manzi ataka kuja hapa ndani, si unanielewa? Kwa hiyo mimi sioni kama ni busara akija kukuta hivyo, afu tena ulivyovaa hivi Mazao, sio kweli.
Kwani hapa mimi nimevaaje? Eti kuna kipi ambacho mimi nimekivaa hapa ambacho kionekani? Au kuna kipi ambacho wewe hapa ukijui eh? Mbona ni kawaida.
Of course navijua, lakini vya wengine, lakini wewe hapana, wewe una mume. Hebu ashumu anaingia sasa hivi mke wako hapa anaingia ndani, anakuja na ukuta umepiga na nne hivi, kweli hii haikai.
Alafu natamani sana huyo ambaye alikuwa anataka kuingia humu ndani angeingia ili anikute.
Ili iweje sasa?
Sasa Sasa akishanikuta mimi humu ndani anaweza akakaa.
Mimi nimekosea nini Mazao?
Hujui kosa lako?
Sijui ndio, hebu niambie tu na mimi nijue.
Kikubwa wewe kunikubalia tu ni ombi langu. Hilo ndo kosa lako.
Sasa kama ombi lako sitaki, unanilazimisha?
Na kwa vile nipo humu ndani, yaani utakubali tu.
Unajua hicho unachokitaka mimi siwezi kukupa, unajua. Alafu kama vipi ungetoka kabisa ili mimi anapokuja mtu wangu asikukute.
Basi sawa. Hivi kwani mimi unione jinsi nilivyoumbika? Eh? Unataka kwamba nifanye vipi? Eh? Tako lote lilokuwa nalo jamani. Eh? Kwa unataka jamani nikutaje vipi mpaka uelewe jamani? Eh? Jamani, nikubalie basi.
Maza mjengo.
Eh? Nikubalie. Sikiliza nikwambie, una mambo ya kuchagua. Unibake au nikubake, au nikuitie kelele za kunibaka. Kwa hilo chaguo ni lako. Uko tayari?
Sasa inawezekanaje hii? Eh? Alafu unajua kabisa nimekwambia mwanamke wangu anakuja, akikukuta hapa tena umekaa hapa unapiga kelele za mwizi inakuwaje au kubakwa?
Chaguo ni lako kama nilivyokuambia.
Okay basi. Mimi mwenyewe nazipenda hizo nyama nyingi hizo, ila sasa tufanye haraka haraka uondoke ili huyo akija akute bado nina energy ya kutosha.
Hilo sasa, hicho sasa ndio ulichokiacha. Sawa.
Zilete basi.
Samahani, kuna kitu nataka nikuulize.
Nakusikiliza, niulize.
Nimekuwa nikimsikia mama mwenye nyumba akisema unatembea na bwana wangu. Hivi ni kweli?
Bwana wako anaitwa nani?
Sangi.
Sangi? Hata simjui bwana wako mimi.
Oh. Nakuuliza kiustaarabu unajibu jeuri. Dada, leo nimekuja kistaarabu, ila siku nyingine nikikuona na bwana wangu, ama zako ama zangu.
Kwa hiyo unanitishia maisha au unanifanyaje?
Sikutishi.
Nimekwambia bwana wako simjui na sijawahi kudate naye. Dada vipi wewe?
Sio kama umjui, unamjua vizuri tu na unajua kinachoendelea, ila nimekwambia kistaarabu. Siku nyingine nikikukuta naye, yani sehemu yoyote ile, patachimbika. Usinione hivi chembamba, timbuli langu kubwa.
Sawa. Umemaliza?
Bado.
Nakusikiliza.
Kwani wakati naanza nilikwambia? Ila nimeshakupa onyo. Sitaki mazoea na bwana wangu. Tafuta njia zako. Sio kila njia ninayopita na wewe upite. Nyumba ile yote malaya mkuu ni wewe.
Chefu cha peke yako kaburi dada, upo hapa.
Kwako kwenye maonyesho au mbugani, ila punda mimi kwangu nyumbani kulea familia. Si unanielewa wewe? Kajifunze vizuri. Njoo nikupe somo.
We binti. Shikamoo. Ulivyokuwa unanipita ungenisalimia saa ngapi? Hivi kwani una nguo yoyote ile ya kuvaa mpaka ukavaa iko kitenge chako tena kimepauka pau, yaani kimekolea sabuni eh? Kwani ungevaa dela alafu ukachukua ufagio ukaenda kufagia ungepungukiwa na nini? Alafu Nilishakwambia ufanye diet, ilo tako lako hilo lipungue. Yaani humu ndani natakiwa kuwa na shepu na tako ni mimi peke yangu, mama mwenye nyumba. Lakini sijui yale maneno yameingilia huku yametokea huku, sielewi kabisa yani.
Umemaliza bi mkubwa?
Sijamaliza, nimeweka kituo.
Nakusikiliza, endelea kubwata.
Hey, ushaanza kuota mapembe, si ndio? Sasa naomba nikwambie tu, humu ndani kumekushinda. Inaonekana kabisa hiyo mitego yako hiyo unataka kumtega mme wangu, kwa sababu sijui ushamjua mme wangu mtu wa dogodogo, yani sijakuelewa. Sasa umechunda bibi, leo unahama. Fanya ukabebe kila kilichokuwa chako.
Bi mkubwa nisikilize. Mimi hapa sihami. Yaani ndo kwanza kodi yangu iko lele lele. Hapa sihami. Si unanielewa hapo? Utahama wewe hapa, ila mimi hapa sihami.
Haki ya Mungu wewe, sijawahi kuona unajifanya jeuri eti utama wewe hapo. Sasa nataka nione mzizi uliokuwa chini umejichimba na matawi ya mwembe yaliokuwa juu, nani sijui atakuwa, yani atakuwa ndo ipo lelelele. Sasa mimi mzizi, alafu wewe matawi.
Kwa taarifa yako, hapa nimelipa miezi 6 kodi. Si unanielewa? Kwa hiyo swala la kuhama utasubiri sana. Sihami leo wala kesho.
Hiyo kodi umempa nani ya miezi 6? Mimi mbona sijui?
Nimempa bwana wako, si bwana wako, si mume wako, si nani yako, si baba yako, nimempa. Maana kuangalia wewe na yule vitu viwili tofauti.
Sasa yani wewe na huyo uliompa kodi. Yule mwenzako ananijua vizuri kama mimi ni chizi, yani chizi mwandawazimu. Nadhani wewe unijui vizuri, sasa utanijua. Yani hapa utake usitake, yani utahama. Namsubiria huyo punda mwenzio huyo arudi hapa, namsubiria huyo punda mwenzio huyo harudi hapa, ndo atanipa majibu. Tako lenyewe gumu, utafikiri umekandikwa na zege. Nachoka mimi. Ehe, binti, nimekuta salamu zako, umeniambia kwamba nikirudi nije nikufuate. Ndio nimekufuata sasa, nakusikiliza.
Ndio, kilichokutoa hapo kaenda kumwambia Velo kwa mimi natembea na bwana wake. Shida ni?
Ndio hicho ulichoniitia?
Ndio, kwani yule bwana unamtaka? Maana mama wewe mdomo umekuchunguka wewe kama si nini.
Umemaliza?
Jamaliza.
Sasa kwani ni uongo? Utembei na sangi? Mimi nakuzushia. Na kwa nini unaogopa ukweli? Kwa nini unakataa ukweli? Binti, mimi sio mbea kama unavyonifikiria, eh? Na mbea siku zote huwa anaongea ukweli ile ufikishaji. Kwa mimi imeniuma nikiwa kama mwanamke mwenzangu anafanyiwa hilo jambo. Na ndio maana nikatoka zangu hapa nikaenda kumwambia. Hivi unaona unachokifanya ni sahihi? Kwa ina maana umetoka huko na inawezekana huko ulipotoka, huko ulipopanga mpaka umekuja katika nyumba hii, basi ina maana kilichokuhamisha ni umalaya, ukahaba wa kutembea na wanaume za watu.
Samahani, mimi sio malaya. Malaya ni wewe unayehangaika huko mara chooni, mara wapi, unafukuza yule baba yule. Na kuona pigo zako naziona. Njoo taratibu, samahani. Mimi sio malaya.
Eti nije taratibu eh? Hivi ningekuja kwa moto kabisa, wewe ungekaa hapo, ungesimama? Hey, Yaani unanichekesha sana. Huo umalaya wako utakutokea puani. Tafuta kazi ya kufanya. Alafu siku hizi wanaume huwa hawaongi. Acha basi mambo hayo. Mwangalie kwanza. Kwanza ulivyopaukiana. Tafuta losheni mpaka ili ujipendezeshe, maana mapao pao. Bidada. Yaani mimi napoteza energy zangu na kuja kukwambia maneno ya msingi na yenye maana. Haya, kilichokuwasha shoga yangu, mimi nimekuja kukupa ubuyu, kukwambia kwamba yule binti anatembea na bwana wako. Kimekuwasha nini bibi wewe tena kuchukua tena haya maneno kwenda kumrudishia yule mlengo? Haya, ilikuwaje bibi kama wewe?
Mimi nimeshindwa kuvumilia. Nikasema nikahakikishe ubaya uko wapi hapo jamani.
Hivi nataka nikuulize swali. Ulishai kumwona wapi mwizi ameiba tena amekutwa na furushi ameiba kalibeba kichwani au mgongoni, lakini pia ukimuuliza anakataa? Au mwenzangu ulishai kumwona mwizi alioiba wapi na akakubali?
Mimi nimemuuliza na nikampa onyo aachane na bwana wangu, maana sitaki.
Sasa shoga yangu, siku nyingine utakuwa uambiwi kitu. Yaani hata ni uone mtu anataka kwenda kukuloga, anataka kwenda kufanyia nini, sikwambii.
Mimi mwenyewe sitaki bibi. Punguza umbea. Sitaki kabisa uniletee habari zako.
Hey, kwanza nicheke mie. Eti nipunguze umbea. Haya bibi wewe, kama ulikuwa hutaki umbea, mbona nilivyokuja kukuvuta siku ile uende kwa mwangalia mume wako na kula starehe ndani na yule binti, ulikubali na ukaenda. Alafu cha ajabu sasa, ukatoka mbio na mwenyewe unaenda kujiliza huko mbele. Mbona ukukataa ule ubuyu? Tena na macho alikukodoa, unafanya kazi ya kuangalia na kuchuchumia.
Nilikutuma. Nilikwambia mama niletee umbea, nilikutuma au nilikuagiza? Si wewe mwenyewe na miguu yako huko papa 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 ukanifuata kuja kuletea hizo habari. Sitaki.
Kumbe lo, ndio maana kumbe yule mwanaume anatafuta wanawake wengine nje. Hasa kwa staili hiyo, hata kama mimi ningekuwa ndo mwanaume ndo yule, lazazima ningetafuta mwanamke mwingine nje. Kwanza yule mwanamke kakuzidi bibi. Sio wewe ndio utafikiri yani kama majani yamepigwa moto, alafu yale majani yamepigwa moto, moto ndo umeisha sasa.
Mungu nipe uvumilivu ninyamaze, maana huyu mama huyu.
Akupe uvumilivu wapi bibi? Akupe uvumilivu wapi? Uvumilivu atakupa wewe? Kwa uvumilivu gani ambao unaweza ukawa nao binti kama wewe? Angalia nywele zake yule, utafikiri msitu wa kibada.
Mama nitolee kwa mwako kama kibanda cha M-Pesa tena unitue bibi wewe.
Hey, eti mama ncholelo komwe lako kama kibanda cha M-Pesa. Mimi nina komwe. Hey, wenye makomwe watoke mbele, mimi naweza nikatoka mbele. Angalia nywele zake vi. Mwenyewe ndo kazichechambua chechambua. Na ndio maana kumbe akili huna, kwa sababu hizo nywele umeziachia. Zimebaki zimesimama. Hebu nipishe mie. Lo!
Na wewe ulioanza kujua utamuamua uzeeni wewe. Unitishi. Bwana ni naye na ninatamba naye simwachi na hapa atoki.
Hey! Eti bwana ni naye na ninatamba naye. Useme bwana unaye. Yaani huyo bwana wa kwetu sote sisi hapa. Bwana tunaye na tunatamba naye. Lo, kitakulamba wewe na kisha kulamba.
Kumbe ulikuwa unamtaka, ndio maana kumbe una vijineno maneno bwana unamtaka bibi.
Kwenda!
Hey. We, huyu nimemfungia mlimani huyu, dawa nimeweka kwenye kimbunga ikienda hairudi. Ulaleki.
Lakini Sangi, mimi unajua nimekumisi, natoka siku ile bado hatujakutana mimi na wewe.
Yaani wewe mazao usimieusho sana yani. Umenimiss nini na umemiss nini kutoka kwangu?
Nimemisi utamu wako.
Kwa mimi mtamu eh?
Umenipagawisha na ndio maana mpaka nimerudi tena.
Umepagawa na nini?
Love zako.
Au sio? Mazao si mimi ndani na mtu huko, unajua eh? Kwa hiyo sihitaji usumbufu eh?
Sasa unategemea mimi naenda kumaliza wapi haja zangu?
Utafute pa kwenda kumalizia haja, inakuwaje mimi niwe mimi tu?
Hapana. Kwako mimi ndo naweza nikamaliza na sio kwa mtu mwingine yoyote.
Mazao sitafuta ka kijana kadogo kadogo, kalee.
Mimi bwana nimekuona wewe kwa sababu unanivutia.
Mazao zisikia. Mimi niache sasa hivi nijilimbwasi na mwanamke wangu. Naelewa? Kama mimi show labda siku nyingine sasa. Na penye inawezekana isiwe hapa, maana sihitaji kuharibu status yangu. Na kilichotokea siku ile ni kama bahati mbaya tu, usikichukulie kama ni serious kivyo.
Kwa hiyo utanikubalia ombi langu au utaendelea kunikatalia?
Nataka nikujibu eh?
Ndio kilichonisimamisha hapa.
Ndio nataka uforce au sio?
Ikiwezekana, kwa sababu kama naongea kiustaarabu huwezi kunielewa. Kinachofuata nini ni kama sio kukuforce.
Sawa, subiri nije basi.
Usifanye hivyo.
Subiri.
Sangi! Sangi! Nifungulie basi. Basi naomba uje unisikize hata kidogo. Jamani. Sangi, naomba basi, please naomba basi unisikilize. Njoo basi, mwenzako nimezidiwa. Au nataka mpaka zimwagike jamani? Usinifanyie hivyo basi. Wanaume wengine basi wakipendwa basi sijui hata unajikuta wao kina nani jamani. Naomba basi. Kondo taki. Usinifanyie hivyo basi. Unajua kulala miguu miwili peke yako so vizuri unajua eh?
Elini, ulikuwa wapi siku zote?
Mbona nilikuwepo. Nimekumisi sana ndio maana nimekuja leo.
Hata mimi pia. Lakini hujapata habari yoyote?
Habari gani?
Mimi sasa hivi kuna manzi mpya hapa amekuja ambao nilikuhadisia. Kitambo niliwahi kuwa naye, nikaa nimeondoka, nimekuja kutafuta, tukawa tumepotezana. Kwa hiyo kama umeileta nichape tu, lakini ukawa unajua hivyo,
Mimi huyo manzi wako hata nihusu kwa sababu kila mtu anashinda mechi zake.
au sio?
Ndio.
Afu mbona nasikia kama Fazausi unaruka naye, hiyo inakuwaje hiyo?
Alitaka nikampatia naye.
Kwa hiyo mimi nashare na Fazausi, au sio?
Mimi naangalia kwenye maslahi. Kwa sababu yeye mwenyewe kaniletea kielele, ananipunguzia kodi miezi 6 sasa hivi nakaa bure, anisilipi hata shilingi 10.
Kwa hizo nyama nyingi nakula mimi na Fazausi, au?
Ya unakula yeye na kazi.
Sasa sikiliza, kama vipi tunaweza tukaishi kisela, unaelewa eh? Tunaishi kisela. Mimi nitaruka na ule manzi kwa nimetulia naye, sitaki ulete mazoea wala nini, kausha kama hamna kitu kilichotokea. Elewa? Na mimi nikikutana na wewe tunakausha kama hamna kitu kilichotokea. Umeniambia kabisa mshua amekurekebishia nini masuala ya kodi, umempa kinyama fresh. Kama tunaweza kaishi kisela unyama kabisa hivyo. Yaani mimi nikitaka unaniletea nyama nyingi nafumua hivyo baridi. Unaonaje tukiishi hivyo?
Sawa, sio mbaya.
Unajua ile maza mjengo likorofi sana lile.
Naliona mama anagubu yule.
Akija akijua inakuwaje?
Mimi hata nitishi kwanza. Yaani kati ya mtu ambaye simuogopi hapa ni yule mama. Yaani ananibabaisha hata kidogo. Ndio.
Mtikisa kidogo vitu hapo nimevimisi hapo.
Wewe naye.
Chekecha mambo bwana.
Naweza kuchekesha sasa hivi.
Chekecha hapo, mimi napenda ukiwa unakata viuno.
Yes eh?
Huwa na enjoy sana.
Ndio mpenzi wangu. Kaa vizuri mtikise.
Huwa na enjoy wewe.
Kweli.
Hey. Yaani mimi ni kama ni mtu mwenye bahati sana.
Eti. Sawa, ngoja kutikisie. Baby daddy wangu.
Wow. Jamani mi Sangi. Hey, Sangi we. We. Oh.
Yangu. Ah, Irene. Hey.
Mbona uko mbali hapa?
Hivi kwa nini umenileta hapa?
Sasa hilo swali gani unaniuliza? Maana nilikuwa nakwambia mimi ulikuwa unielewi. Sasa nikaamua nimekuja hapa mimi nasikia tu hapa. Nikapiga sikio langu nasikiliza. Nikapiga chabo nikakuta imo, nikasema hapana. Ili huyu aje kukubali mambo kwa ushahidi.
Lengo lako niumie au? Hivi una nini wewe? Mbona mtu mzima wa ovyo wewe?
Makubwa haya. Nishakuwa mbaya tena. Tena, kwanza tena.
Unataka niumie au?
Shoga yangu, yaani jinsi gani ulivyokosa fadhila. Mimi kuja kukutoa kule kukuleta hapa uje kuona mambo kwa ushahidi. Leo hii nimeshakuwa mimi mtu wa ovyo. Ama kweli duniani watu hawana jema duniani hapa.
Lengo lako ni nini?
Yaani unauliza mimi lengo langu ni nini? Lengo langu uje kuona mambo kwa ushahidi. Kwani umeumia? Wewe ulikuwa unamkatalia, unamwona mume wako sijui bwana wako bonge la, yaani unaona kabisa hawezi kufanya mabaya. Leo umeamini eh? Kwa ncheke mie, ndugu yangu utapata malazi.
Bibi kilaza wewe.
Mimi na wewe kwa kilaza nani? Nenda kalie mbele huko. Oh, nahisi kabisa kwamba lengo langu lishatimia.
Bi mkubwa, jana nimekuona unachungulia dirishani, vipi? Kuna kitu ulijifunza?
Hivi kahaba kama wewe, malaya kama wewe, nitajifunza nini kwako zaidi ya kujifunza ujinga na upumbavu huo uliojaa katika kichwa chako? Kwa kipi ambacho ulichokuwa unakifanya pale mimi nikajifunza kilichokuwa kigeni? Tena yawezekana mimi nikawa nimekuzidi kwenye utundu kuliko kwa zile staili zako ambazo usioziweza.
Bi mkubwa, stori zako ninazo. Mwenzangu upo kama gogo. Tako unalo lakini kulitikisa hujui. Yaani stori zako ziko hapo.
Yaani kwanza kicheko ninacho, ngoja nicheke nipumue. Yaani nasikia nimebeba mzigo afu niutue. Hasa kwa staili gani bidada uliokuwa nayo pale? Eh? Yaani mbuzi kagoma sio mbuzi kagoma. Chuma matembele sio chuma matembele. Yaani paka karudi nyuma sio paka karudi nyuma. Maana kwa hilo tako lako ulokuwa nalo lakini umeshindwa, yani unashindwa hata kulitumia. Yaani upo upo tu, yani utafikiri jiwe lile limekuja likaekwa pale green. Afu ndo limeganda hivyo hivyo kama limewekwa simenti na zege. Kwa kitu gani uniambie kwamba mimi nije kwako nikaibe staili? Kwa hilo bidada usijiongopee, maana sina chochote ninaweza nikaiga kwako. Kama una lingine ongea.
Bi mkubwa, umebwata sana, nimekusikiliza. Kwa taarifa yako nakupa mwaliko tena. Leo saa 1:30 mechi iko live. Yaani ikiwezekana njoo ndani kabisa, nitakufungulia mlango uje ukae uangalie mambo yanavyoenda.
Nije kuangalia nini? Labda yange yange wapo kwenye maji wanaogelea. Hivi binti anajionaje au anajikuta nani haswa? Hivi ajui kama mimi mtu wa pwani? Yaani nitamnoga hayo matoko yake vibaki kuwa vikalio sasa. Afu ndo tutaona mimi na yeye nani mwamba.
Karibu Veronica.
Asante. Samahani kwa kukusumbua.
Sawa, bila samahani, ndio maana upo ndani ya nyumba yangu.
Nilikuwa na mazungumzo na wewe kama hautojali.
Sawa, karibu, mimi nakusikiliza.
Sangi, unapenda haya maisha tunayoyaishi?
Hapana. Actually mimi sifurahishwi kabisa na haya maisha ambayo tunaishi mimi na wewe. Na ndio maana siku ya kwanza tunakuona nilihitaji tuweze kurudiana. Nilikuja usiku kwenye mlango wako nikakuita, nikakuomba msamaha, lakini haukunielewa.
Ningeomba nikuombe radhi kwa kilichotokea. Nilipatwa na mshtuko. Unajua tukio lilitokea la ghafla sana kuonana mimi na wewe. Hatukuonana muda mrefu. Nisingeweza kuwa sawa. Nisamehe.
Mimi nishakusamehe Veronica, na natamani sana tuishi pamoja, tutimize yale yote ambayo tuliwahi kuongea tukiwa kijijini, na Mungu sio Asmani, ameweza kutukutanisha mjini tena. Ni dhahiri kwamba tunahitaji tuishi pamoja.
Ni kweli, lakini kuna jambo linanitatiza.
Jambo gani?
Haya mambo ambayo yanaendelea humu ndani.
Unajua nini? Mama mwenye nyumba ni mgomvi, kama nilivyokuambia awali kabisa. Yeye ni mtu ambaye anapenda kuniharibia na sijui ni kwa nini. Lakini pia yule binti ambaye aliyekuambia kuwa mimi natoka naye ni zamani, sio kwa sasa. Na unajua kabisa kipindi chote ambacho ulikuwa haupo, mimi ni mwanaume lijali, kajikuta tu nimepita naye, ila kwa sababu umekuja wewe, tunaweza tukafuta yote tukaanza upya kurasa wetu.
Sangi, mimi nakupenda na unalijua hilo. Nisiwe mchoyo wa fadhila. Nimeshindwa kumove on. Bado nakupenda sana.
Nakupenda pia. Unajua nimekumisi sana eh? Ni muda mrefu tangia umefika, tumekuwa tukizungumza katika lugha ya makwazano, ni kukwazana. Leo tuko kwenye loki, msogea bwana, nimekumisi. Nimemisi joto lako. Njoo. Sawa kabisa. Miss Independent. Nilikumisi sana mpenzi wangu.
Nakumisi pia.
Unajua mdomo wako umewaka kama pipi.
Natamani nikwambie kitu kimoja.
Niambie mpenzi.
Nikiwa na wewe nakuwa na amani sana.
Haunizidi mimi.
Muongo.
Yaani mimi nikiwa mbali na wewe kuna wakati najihisi kama niko Cambodia au Kongo kwenye vita, lakini unapokuwa karibu yangu nahisi kabisa niko, wazungu wanasema heaven, mbinguni. Naanza kuishi paradiso hapa duniani nikiwa na wewe.
Kweli. Asante.
Nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Sasa vipi kuhusiana na mtoto wangu?
Mtoto yuko nyumbani, yuko na mama. Nataka kujua ni wa jinsia gani?
Of course. Na ndio siku ile nimeuliza sana pale.
Ni wa kike.
Wa kike? Wow. Tumeleta malkia. Tena nikaichape tena.
Oa, Mazao, si unajua nimekuja huku kwa kukuheshimu tu. Umeniita huku kichakani, nimekupa heshima kwa kusikiliza. Haya, sema ulikuwa unasemaje?
Sanji, wewe unataka nikwambieje mpaka unielewe jamani?
Yaani uniambie nini?
Sanji, unajua ile siku ile show yako mimi nimeielewa sana. Yaani huwezi amini, hapa kwenyewe natamani nataka tena. Twende tukarudishe ule mchezo. Alafu kingine, mimi unavyokuwa na wale wanawake, mimi najisikia vibaya, nasikia wivu.
Alafu Unajua siku ile ilikuwa ni kama bahati mbaya tu ilitokea. Maana ulizuka kama mzuka tu ndani na kuona umeshafika. Kwa hiyo ile kitu usitegemee tena itajirudia. Nimekuja huko sababu nakuheshimu tu, ni mama mwenye nyumba yangu, usije ukaniletea ugaigai ukanifukuza kwenye nyumba yako. Na pia swala la mimi na wanawake wa nyumba nzima niachie mimi. Sijui unanielewa? Mimi ndo najua nitakavyoishi nao. Wewe unakuwa unachongoa chongoa mdomo unaniharibia, marufuku. Tumeelewana eh?
Hapana Sanji, mimi siwezi kukuelewa kwenye hilo. Unajua kabisa fika mimi nakupenda jinsi gani ninavyokupenda. Nakupenda sana. Niongee vipi? Niongee lugha gani mpaka unielewe? Eh?
Hivi hichi unachokizungumza light kama mume wako angekuwa anakisikia angejisikiaje? Yaani ni kama ameoa mwanamke wa ovyo sana. Na wewe pale ile nyumba yote wanaopanga pale, wewe ni mkubwa wao ambao utakiwa utuongoze wote kwenye njia ambayo ni nzuri. Lakini wewe sangi sangi sangi, mumeona mapungufu gani kwani?
Sangi, achana na hayo mambo ya ukubwa. Mimi kwanza na wewe tunalingana, tunaendana kuliko hata wale wanawake zako ambao unawachukua. Wewe uone hata kama tukitoka hivi tunaendana, eh? Alafu mimi sio mtu mzima kama unavyofikiria. Hilo jambo nilishakwambiaga, naomba usiniite hivyo basi. Unanikwaza. Alafu ukizungumzia habari za mume wangu, habari za mume wangu wewe hazikuhusu. Kwanza yule mwanaume nilishakwambiaga kwamba ninamchukia na kumchukia kwake na jinsi mapenzi ya ulionionyesha, mimi nimeamua yule mwanaume nimfukuze, aondoke kabisa mbali na mimi. Na hivi sasa ameshaondoka. Nategemea basi penzi lako, nategemea haja zangu nimalize kwako, kwa sababu nakupenda. Please.
Yaani mazao si. Unajua unachekesha eh? Kwa jinsi ulivyo nikushauri tu. Wewe ni actually umejaa vizuri, una nyama nyingi na nini, unaweza ukatafuta mtu ambaye ataendana na wewe. Sijui unanielewa? Alafu pia masuala ya kuwa na wivu wivu, mimi je, kama style yangu ni kuleta watoto wazuri pale, unaenda unasambaza, umeshamwambia mwanamke wangu ule Vero, huyu ana wanawake wengi, ana nini, ili ufaidike nini? Kumbe na wewe mwenyewe uko unataka tu. Sikiliza, mimi kuanzia leo sitaki unifuatilie tena.
Sangi, usiseme hivyo, unanikwaza. Kwani kitu gani unataka? Unataka nikupe nini eh? Chochote unachokitaka mimi nitakupa. Eh, hata
Basi naomba kitu kimoja kwako. Nipe milioni 2 nihame pale kwako.
sikiza nikwambie Sangi. Kuanzia sasa hivi mimi pale kwangu utakuwa ulipi kodi.
Au sio?
Utaishi free.
Wewe akili zako haziko sawa. Sawa mazao si?
Basi sikia nikwambie, utakuwa baba mwenye nyumba.
Ah. Ududu. Kwa hiyo kodi nitaanza kuchukua mwezi huu. Sasa hapo mimi nitaanza kukufikiria. Ila tu acha wivu, sawa?
Sawa, lakini saa usiwe basi, usiwe uambie basi wasiwe wanapiga piga kelele basi, kwa sababu unajua mimi najisikia vibaya.
Si umesema mimi nitakuwa baba mwenye nyumba?
Eh, sasa
Aya, ninunulie sabufa. Nikiwa na wakunguta naongeza sauti. Wewe unasikia muziki tu.
ah, sawa. Nakupenda.
Nitajifikiria.
Lazima nikuendee pwani wewe.
Mshenzi atakuwa ameenda wapi huyu? Ah! Bana aisee, ningemuona. Yule mganga wangu ameniambia kabisa nichukue hatua 35 mpaka 50. Eh? Lakini hapa haijaisha.
Wewe bidada vipi? Na mchanga wangu naupeleka wapi?
Binti, usijipende kujiami basi. Ila tambua kwamba mchanga mimi nina kazi nao. Na hiyo kazi ambayo ilikuwepo kazi nyeti, haupaswi kujua.
Naomba huo mchanga umwage hapo chini sasa hivi kabla sijakuonyesha balangati langu.
Umeona huu mchanga? Yaani umchanga huu na upeleka napopeleka huko kwa babu yangu. Yaani naenda kukuloga. Ublidi kama maji kila unakopita mtaani, barabarani, yani zinamwagika tu. Yaani ni mwendo wa kumwagika tu. Mimi ndo mtoto wa pwani.
Bi mkubwa, naomba mchanga wangu.
Mchanga una kazi yake maalum tu.
Wewe bi mkubwa, niko mchanga.
Niache.
Ucha.
Sina taba za kutenga, unajua.
Mama.
Ulikuwa unijui sasa na bado nakwambia. Yaani hapo hiyo trailer shenzi wewe. Dawa hii nainenea maneno haya na kuita Sangi mara tatu. We Sangi, we Sangi, we Sangi, nahitaji uwe wangu. Uwe katika mikono yangu, uwe katika himaya yangu, nikuweke hapa kiganjani. Usifurukute kwa kitu chochote kile. Yaani achana, yani nataka uwaache hao wanawake wanajifanya vimbelembele kwako. Hao wanawake wote usiwatamani na usiwapende zaidi ya kunipenda mimi. Hii dawa naomba ifanye kazi. Hapa nikitoka hapa tu, Sangi anifate mimi hapa.
Mai, nilikuwa nakuaga, nataka kutoka mara moja.
Oh. Unaenda wapi?
Mizunguko tu kidogo.
Afu wewe. Hiyo mizunguko isijekuwa mizunguko kweli. Unajua mimi na wivu. Au nikusindikize?
Utakavyo tu.
Sema na wageni natarajia kuwapata. So nitakusindikiza nikinunua gari.
Kwa kunipamba sasa.
Unipende, nataka unipende, unipende mimi. Uudi na uzungusha hivi. Basi nakuomba, yani unipende mimi, usimpende mtu yoyote. Ukae hapa katika mikono yangu. Nani haya maneno nayaongea, huyu mwanaume awe wangu, nimkamate, nimshikilie, yani nishike akili.
Kumekucha, naomba mwenye nyumba wako. Nani utaloga sana hapo? Mshenzi wewe, na bwana umpati ng'oo.
Wewe una uhakika gani ni yeye?
Ni yeye. Nimemuona na mabutu yake yale. Ni yeye.
Acha uongo.
Na siondoke hapa, nilikuwa nataka kutoka. Siendi popote.
Nenda sokoni bwana.
Siendi.
Wewe mama vipi? Waudi vipi? Unatoka kumloga nani sasa hivi mchana huu?
Haya, hayo maswali yameanza lini katika nyumba yangu? Eh? Haya, habari za kuanza kuloga sijui kufanyaje wewe zinakuhusu nini? Udi nimeshikamia kwenye mikono yangu. Wewe unawashwa na nini?
Yaani mama mwanga eh. Yaani mchana mchana unakimbizana, usika amefukuzana nani? Muone.
Hii nyumba ya kwako eh? Sikiza dada nikwambie, hapa kwangu mimi sigio masharti yoyote yale. Unione na udi, unione na dawa, unione na kitu chochote. Sihitaji huo mdomo wako huo. Asiyefunzwa na mamaye ufunzwa na ulimwengu. Ulimwengu utakufunza. Afu acha kunifuatilia.
Jamani, mimi nimewaita hapa kikao. Kikao nilichowaita hapa, kwanza zamu ya usafi. Maana kila siku mimi ndo nafanya usafi nyumba hii, kuanzia vyooni mpaka hapa kwenye ukumbi. Sasa mimi leo nimeshaanza zamu na nimemaliza. Mnawafuata ni nyinyi. Hilo la kwanza. La pili, zamu ambayo nataka kupanga kuhusu huyu mwanaume wetu mundani. Inamaanisha yeye, msishangae kuhusu mwanaume wetu mundani. Kuna mimi, yaani mimi inawezekana ndo nikawa bi mkubwa sasa. Alafu kuna wewe huko ndo utakuwa bibi wa katikati, alafu ndo utakuwa bibi wa mwisho. Sasa hapa mimi napanga zamu. Nishapanga zamu ya usafi, hapa inaingia zamu ya mwanaume. Zamu ya mwanaume tunapanga, mimi ndo ninapanga kwa sababu mimi ndo mwenye mama mjengo. Zamu ya mwanaume iko hivi. Kwangu mimi atapiga siku 3. Wewe kwako atapiga siku 2 na wewe kwako siku 2. Hicho ndo kikao nilichowaitia hapa.
Hivyo mama zima. Hizi ngapi hizi?
20.
Nisaidie.
Yaani kila siku mimi nasema milembe wapo wazima. Mtaani ndo wapo machizi kama wewe. Yaani wewe mama wewe umechanganyikiwa wewe. Ndio maana kila siku nakuona unahangaika, unahangaika kumbe unahangaikia bwana.
Hey!
Hey, mtu mzima ovyo.
Yaani kwanza nicheke. Sasa yani tukikaa tu watu wakituangalia, kati ya kwangu mimi na wewe nani chizi sasa? Yaani wewe ndo chizi. Tena chizi, chizi karogwa tena. Yaani ukisikia chizi karogwa tena ndio wewe. Sasa naombeni mnisikilize tu kwa sababu mpo kwenye himaya yangu. Yaani mkubali, msikubali, mtake, msitake. Mimi ndo nishapanga zamu. Nimemaliza leo usafi na leo zamu ya mwanaume leo ni zamu yangu. Niende nikale utamu wangu leo. Nikitoka mimi sasa, nimesema siku hizo zikishesha siku 3 sasa, mimi ndo namruhusu anakuja bi kwako wewe bidada mwenye nywele ulizoziachia, utafikiri sijui wigi iliyotoka sijui wapi. Akishatoka zako siku 2. Siku 2 hizo sasa akimaliza ndo anaingia kwa bi huyu ambaye ananiona mimi chizi, kumbe yeye ndo chizi mwandazimu wa mwisho. Akimaliza hapo anarudi tena kwangu. Yaani hiyo mkubali mkatae, habari ndio hiyo. Nimekataza hapo, nimekata mkataba. Kwa hiyo jadilieni nyinyi wawili wapumbavu wawili.
Wewe. Hivi mbona ana ila jirani kutoka na damu bila kupigwa huyu?
Sema wewe. Sema mimi kwangu mimi fresh. Sasa mimi ni mama wa hapa. Kwa hiyo haina shida.
Hiyo hapa ina maana gani?
Kitonga. Akishakuwa naye hata mimi mwenyewe bwana akiwa anakuja kwangu mambo yanakuwa vizuri kwa sababu nitakaa bure. Miezi 6 nakaa bure.
Nyie wawili mna wasiwasi. Baba zenu kabla ya kwenda kwa mama zenu walitumia magadi na limao, ndio maana akili zenu zinaenda hivi.
Ete. Wewe naye bwana atakuacha.
Haya madishi haya.
Kwa hiyo Sange ndio mwambie yule mshangazi wako yule atuweke zamu ya usafi chooni. Haijatosha, ametokea na zamu ya kulala na wewe.
Hivi kumbe nawe ushaanza kuwa na gubu eh? Kama mama mwenye nyumba wako, si ndio? Hizo zamu gani? Na mimi nimepanga lini?
Mimi hiyo ya usafi chooni nimekubali kwa sababu usafi kwa mwanamke kawaida. Lakini hiyo ya kulala na wewe hiyo ndo sijaielewa kabisa.
Yaani kulala na mimi vipi yani?
Kwa hapo uelewe nini yani? Sio mimi kwangu mimi fresh kwa sababu nachotaka yani pigana naye mimi tu kwenye kukaa bure pale. Si unajua tena mpango.
Yaani wewe baridi tu fresh, yani niki mix au sio?
Mimi kwangu hamna shida.
Unasikia? Unajua mimi maza mjengo ni vile tu aga na nitakataka. Lakini mimi simkubali wala nini. Kwa hiyo hicho kitu alikuja kukifanya hapo, hicho kikao chenu, actually mimi sijamuelekeza wala sijamtuma. Sijui unanielewa? Kwa hiyo mimi hicho kikao chenu sikitambui. Hizo masuala za mimi na nguvu gani za nyumba nzima hapo niwe na hudumieni nyinyi wote.
Mimi hiyo sijui, lakini mimi nitakwambia tu. Wewe kama unamkubalia fresh, lakini mimi kwenye kodi yani nikae bure baba yeye.
Sema hapo mimi napokukubali yani aga ukogo vizuri yani unaga iana. Uko tayari kushare lakini mimi mazao yule mimi hapana, yule sio vitu vyangu.
Baba sikia, wewe ruka naye.
Au sio?
Wewe ukisharuka naye afu mimi na wewe unajua mambo yetu yale.
Kwa nataka kukaa kitonga.
Ya kitonga.
Kwa hiyo Fazausi nini? Si ameacha hapo tayari na mkataba au Mazausi amekuzingua? Yote.
Yule maza kanizingua yule. Ananipigia kelele kila siku hapo tamu tamu tamu. Sasa baba wewe ukishaingia pale mimi ndo mambo yangu yanakuwa lele lele yani.
Wewe twenzetu ukanipe kule mambo ya utamu ukinoga, nitakubali jukwaa juu.
Basi twende. Mwenyewe nimekumiss eh. Una vitu fulani.